Uoga unapoingia, mara nyingi tutafanya vitu ambavyo viko katika uwezo wetu, ama tutachukua vitu katika mikono yetu ama uwezo wetu ili kujaribu kuleta suluhisho ya haraka. Wakati mwingi unapopata na shida, unapokuwa na changamoto ya maisha yoyote ile, na umemwomba Mungu na unamtarajia Mungu aje akusaidie, unapoona ni kama hanakawia, most of the times those are the moments that you will find, utasikia mtu ambaye amesoma sana, mtu ambaye anamjua Mungu kweli kweli, ndio mtu saa hiyo ataanza kutafuta. Kuna posters fulani huwekwa kwa posts huku hivi tao ukitembea, daktari kutoka Kitui anatibu shida ya biashara, anatibu shida ya, ziko listed hapo hivyo. Unaangalia biashara yangu iko karibu kuanguka, na kwa sababu mimi naona hakuna njia nyingine, nimemgoja Mungu. I was waiting for this financial breakthrough so that I can go ahead with the contract, lakini sasa pesa hazijakuja. You go to someone, unaenda unaambiwa sasa wewe utatoa nguo hapo, alafu utakuja na nyuma, unaenda. Mimi niliambiwa, lakini there is one time that I once nishaipelekwa nikiwa mtoto mdogo. Unaenda unaangalia yule mtu anakuambia anakuja kusaidia, mwenyewe ndio ako na shida kuliko kwenu, lakini wewe unamwamini na akili zako zote na akili zangu zote. Unatoa nguo na unafanya nini? Mnaniangalia ni kama hata hamna habari. Oh, by the way, sio nyinyi, ni wale wa kule nje. And so we allow fear to check into our lives and we stop having faith in God, the God that has brought us this far. Mungu aliyekupa biashara hiyo, Mungu aliyekupa huduma hiyo, unaacha kwamba unaenda kutafuta msaada kwa waombaji, quote and quote, kwa sababu hao ndio majina wanaojipa. Siku hizi hawajiiti waganga, wanajiita madaktari. Doctor from anatibu, anafanya mwombaji, lakini ni diviners, watu ambao wanasema wanasoma nyota. Tuna Mungu ambaye maisha yetu yote yako mikononi mwake, kwamba anatuambia tumuite naye atatuonyesha mambo makuu, kwamba anapotubariki hatubariki tu, lakini anatupa zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tunavyowaza katika mawazo yetu.